Listen to me please, my friend, my father, my mother. Yes, mimi niko hai kwa makusudi ya Mungu, si kwa makusudi ya mwanadamu. Naomba unielewe tafadhali, ili ninaloongea na ninamaanisha kutoka Mungu, na Mungu anaelewa moyo wangu nini ninamaanisha ninachokisema. Nataka niwaelekeze, mtu asijisumbue kwa ajili yangu wala kwa ajili ya mtu mwingine, maana kila mtu yupo kwa ajili ya mpango wa Mungu hapa duniani. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya katika hii dunia, bali ni kwa mipango yake Mungu mwenyewe, kwa sababu ya kazi zake. Sawa? Kwa ninaomba usijisumbue kusumbua watu wala kujidai kwamba mimi sijui nitakufanya hivi, tuone kama sijui kama taamka kesho. Wewe umekuwa nani? Na nikwambia kitu kimoja, ulijue hili, ulitambue hili. Mungu hatakubali unisumbue. Mungu hatakubali mtu akusumbue kwa ajili ya mambo ya kipuuzi ya kidunia hii, wakati bado hujaifanya shughuli ya Mungu. Nakwambia Mungu atakupigania wewe kila unapotembea, na huyo mtu ambaye anakuambia hayo maneno atapigwa katika jina la Yesu. Nakwambia hili, atapigwa, na wakati mwingine atatangulia kufa kabla yako wewe. Wewe huwezi kuondoka saizi kwa sababu hujaifanya kazi ya Mungu. Kama uko pamoja na mimi, piga makofi tafadhali. Mungu yuko pamoja na wewe, hawezi kukuacha. Yuko pamoja na wewe kwa kila jambo unalofanya, kila unapotembea, unapolala na kuamka, atakuwa na wewe. Usiogope lolote katika dunia hii.